Na Yesu alikuja kudili na mambo kadhaa. Warumi 5:6. Yesu namba moja alikufa kwa ajili ya maovu yetu. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya maovu. Kwa hiyo kilichotufanya tuwe dhaifu ni kwa sababu ya uovu. Sasa hivi Yesu Kristo tuna nguvu kwa sababu ameyabeba maovu. Sema mimi nina nguvu kwa sababu uovu uliokuwa unanisababishia udhaifu umeondolewa na Yesu Kristo. Okay, ngoja nikusome. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, sema tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Sasa kama wale waovu walikuwa hawana nguvu, sasa hivi wale waovu wana nini? Wana nguvu. Nazo nguvu. Sababu mimi ni mwovu mstaafu. Nistaafishwa na Yesu msalabani. Yaani Yesu alivyoenda msalabani akaniambia nimeshakustaafisha. Chukua pensheni zako. Nimeshakustaafisha uovu. Alafu pensheni aliyonipa ni nguvu. Ni mamlaka juu ya jeshi la pepo wabaya, juu ya nge na nyoka. Kwa maana hapa tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, sema wakati ulipotimia. Ujue wakati ulipotimia, yamkini unaweza kujua ni miaka 2000 iliyopita. Wakati ulipotimia ni ile siku ulipomwamini Kristo Yesu. Ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa dhambi za hukesha, hukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa dhambi. Do you see that? Ile wakati ulipotimia ni ile siku ambayo wewe ulimwamini Kristo. Heshimu sana siku uliyookoka, kwa sababu ndo siku ilikuwa ya transfer power from Jesus to you. Kama Yesu alijaribiwa kutenda dhambi ya kufanya uovu, ile nguvu ya kutokutenda uovu iliingizwa ndani yako ulivyompokea. Okay. Ngoja niende mbele. Sababu ya pili, azitangue dhambi kwa dhabihu. Sababu ya pili, kwa nini alikuja? Kwa sababu ilibidi dhabihu itolewe, na ili dhabihu ya dhambi itolewe ilibidi mtu afe. Kwa hiyo Waebrania 9:26. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Kama vile wanyama walivyokuwa wanateswa kila mwaka, kila mwaka wanachinjwa, wanachinjwa, wanachinjwa ili kuondoa dhambi za watu. Lakini sasa mara moja tu. Mara moja tu. Katika utimilifu wa nyakati. Ujue kuna mtu Mungu alikudesign 2025 ndo uokoke. Kwa sababu utimilifu wa wakati wewe kuokoka ulikuwa ndio hiyo siku. Ndio Biblia inasema usikiapo neno hili usifanye moyo wako kwa nini? Ile siku ambayo roho yako inashawishiwa inawaka moto kuokoka, usiailishe. Sababu ujue kuna watu wengi sana mnahisi mmeokoka lakini mliokoka siku ambayo sio ya kwenu. Na ndio maana transfer power. Oh, ngoja nirudi hapa. Nasikia Roho wa Bwana akinisemesha hichi kitu sijawahi kusikia kokote. Ungetaka kusikia? Kuna watu wanaokokaga siku ambazo si za kuokoka. Watu wale waliposikia lile neno, Biblia inasema mioyo yao ikachomwa na wakasema tufanyaje ili tupate kuokoka. Wewe ulisikia lile neno ukafanya moyo wako kuwa mgumu, ukaogopa sura za watu. Ukaondoka kimya kimya nyumbani, lakini roho yako inasikitika, ningejua ningetoka. Ukaja kuokoka wakati mwingine. Ulivyookoka jina lako limeandikwa kitabuni, lakini ile power, ile nguvu ya kushinda uovu haijaondoka. The day that the Spirit of God confessing in you, Testifying in your heart, witnessing in your heart is a day of salvation. Kama ulishawahi kushuhudiwa na mtu ukasikia ndani yako ni wakati wa kuokoka, lakini bado ukajifanya kichwa ngumu tu kwa sababu ya aibu, kwa sababu ya masela, mimi ni stadu, alafu ukaja kuokoka wakati mwingine unaokoka ukiwa na raha, tena unaokoka ukiwa na tabasamu, unajichekesha tu. Nataka nikwambie hujaokoka. Yamkini umeokoka kwa sababu mimi Mungu jina lako limeandikwa kitabuni, lakini ile nguvu ya kuwa transferred ya kushinda hauna. Na ndio maana umeokoka bado una struggle. Wakati kuna mwingine alivyookoka unashangaa kila kitu kilibadilika, alivikwa vazi jingine, alivikwa mamlaka. Mwingine akaanza siku hiyo hiyo akajazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu it was a days, ni utimilifu wa nyakati. Lakini wewe ulikuwa na shingo ngumu. That's why there is no power in your life. You don't feel that power of salvation, nguvu ya wokovu ndani yako, kwa sababu ulipishana na timing. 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 Wokovu is timing. Nyie mnaonisikia hapo, kama uliokoka nje ya timing, una wakati mgumu sana wa urejesho, wa toba, wa nini. Watu wote wanaokokaga nje ya timing wanaishi maisha ya kubaki slide kila mara. Wanarudi nyuma wanaenda mbele, wanarudi nyuma wanaenda mbele, wanarudi nyuma wanaenda mbele. Lakini aliyeokoka to the specific time, huyo mtu akiokoka mazima, mnaweza hata mkamwekea hapa upanga na anasema Yesu ni Bwana. Unajua si kizazi chetu hichi kinaokoka kidotcom hichi. Kuna watu waliokoka Bwana, kabla hajanywa maji kwanza ananena kwa lugha. Mimi nimewashuhudia hawa watu. Kijijini kule kuna mama mmoja alikuwa ameokoka, afu ndo alikuwepo anasimamia bomba la serikali la kuchotesha maji. Watu wote tukimwona kwanza tunamuogopa. Hata kama mlikuwa na fujo zenu na matusi sijui ni nini, vijana mmetumwa kuchota maji pale kijijini kwenye bomba la kijiji. Ukimwona ile siku ndio yule mama yuko pale, hiyo siku ametoka kanisani kakaa pale, unaogopa hata kuitazama sura yake, sio imekunjamana, ana utisho. Sasa wewe binti umeokoka hadi watu wanakupiga hivi. Wanapiga kalio eti, unaendaje? We una utisho. Wokovu gani huo unaweza kuchezewa chezewa ovyo? Hey, am I talking to somebody? Watu waliokoka Bwana, tunajua habari zao, waliokoka. Watu ambao nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Hata akipewa virunguti la hela hapa kazini anasema mimi nimeokoka. Lakini sasa hivi kuna walokole na wanachukua rushwa maofisini, billions of money. Kila siku CAG anawataja na rais anasema jamani muwataje ili waone aibu. Sijui watatubuje kama tu aibu, wengine aibu zilishakufaga. Unanielewa? Mnanielewa vizuri? Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Kwa hiyo Yesu akaja kwa nafsi yake mwenyewe akatangua. Akatangua kwa dhabihu ya nafsi yake. Namba 3. Kwa nini Yesu kilichomleta na kilichompeleka msalabani? Kutukomboa mbali na sheria. Kutukomboa mbali na sheria. Galatia 4:4. Galatia sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Hata ulipowadia utimilifu wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, mstari wa 5. Kusudi awakomboe hawa waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Pointi namba 5, azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alifanya nini? Alidhihirishwa, alifunuliwa. Kwa hiyo ni lazima, hauwezi ukasema umempokea Yesu umeokoka ile siku Kristo akufunuliwa. Yamkini ulitoka kwa sababu walivyoona rafiki yako anaenda mbele amenyanyua mkono na wewe ukaenda. Wokovu wa mkululo.
Lakini je, amedhihirishwa? Je, amefunuliwa? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu amedhihirishwa ili azivunje nini? Kazi za nani? Sema kazi za ibilisi zimevunjwa. Sema tena. Sema tena. Sema kwa nguvu. Kazi yoyote ya ibilisi katika maisha yako imevunjwa katika jina la Yesu. Nasema kazi yoyote ya ibilisi katika ndoa yako imevunjwa katika jina la Yesu. Kazi yoyote ya ibilisi katika roho yako imevunjwa katika jina la Yesu. Kazi yoyote ya ibilisi katika nafsi yako imevunjwa katika jina la Yesu. Kazi yote ya ibilisi katika mwili wako imevunjwa katika jina la Yesu. Imevunjwa. Alidhihirishwa sio ili aje kutembea Yerusalemu. Alidhihirishwa sio ili aende Galilaya. Alidhihirishwa sio ili aende Kapernaumu. Alidhihirishwa ili azivunje. The name of Jesus. Zivunjike hizo kazi za ibilisi katika maisha yako. Nasema zivunjike katika jina la Yesu. Sababu nyingine, alikuja kuchukua dhambi kama mwanakondoo. Yohana wa kwanza. No. Yohana Mtakatifu 1:29. Yohana Mtakatifu 1:29, Ufunuo 5:6. Ufunuo 5:6, Petro wa kwanza 1:19. Petro wa kwanza 1:19. Yohana 1:29 inasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu afanyaje? Aichukuae nini? Dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Ufunuo 5:6. Nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amefanya nini? Amechinjwa. Mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Huyu mwanakondoo ana roho saba, ana macho saba. Unapompokea Kristo, Yesu anakupa discernment spirit, roho ya kupambanua. Anakupa roho ya hekima, anakupa roho ya ufahamu, anakupa roho ya Sauli, anakupa roho ya Bwana, anakupa roho ya uweza, anakupa roho ya kumcha Bwana. Hizo ni roho saba za Mungu. Utasoma kwa muda wako huko kwenye kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 2. Petro wa kwanza 1:19. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya nani? Ya Kristo. Damu yake haina waa. Damu za wanakondoo wengine zilikuwa na waa, lakini damu ya Yesu Kristo haina waa. Ngoja nikwambie, wanakondoo wale wengine wa sadaka Agano la Kale walikuwa wanaangaliwa nje. Je, ni kilema? Je, sijui jicho lake bovu? Akiwa mzima kwa nje ndo alikuwa anaonekana kuwa ni mwanakondoo mzuri wa sadaka, lakini damu zao hazikuwa na majibu. Lakini Yesu, Biblia inasema hakuwa na uzuri hata tumtamani. Ujue watu yamkini wameweka Yesu mzuri ende some boy. Kama Biblia inasema hakuwa na uzuri hata tumtamani, ndugu yangu, I assure you, Yesu hakuwa handsome. Kwa hiyo kilichokuwa kizuri kwa Yesu sio sura yake. Kilichokuwa kizuri kwa Yesu ni damu yake. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tuonapo hana uzuri hata tumtamani. Ujue kuna watu walimsulubisha Yesu sio kwa sababu hakuwa mfalme wa Wayahudi kweli. Matendo yake ni kama mfalme wa Wayahudi, lakini sura yake. Unasema pastor vipi? Unakumbuka, unajua Wayahudi wanapenda muonekano. Na ndio maana Sauli alikuwa na umbo zuri sana. Watu wote wakamuhusudu. Hata Samueli alipotaka kumpaka mafuta kwenye nyumba ya Yese, alimuona kakake na Daudi nzuri, akasema ana umbo la kumiminiwa mafuta, lakini Bwana alimkataa. Kwa hiyo Daudi mwenyewe hakuwa na sura nzuri. Na Yesu ni mwana wa Daudi, unategemea sura yake itakuwa nzuri? Lakini damu yake ndo ilikuwa na uzuri, damu yake ndo ilikuwa na thamani.
Mathayo 1:21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake nani? Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na nini? Na dhambi zao. Kwa hiyo kilichomleta Yesu ni kuwaokoa watu wake. Anasema sio kuwaokoa watu tu, kuwaokoa watu wake. Sema mimi ni mtu wa Yesu. Ngoja nikwambie kwa lugha nyingine, yule mlevi unayemuona anakunywa hadi anajialishia yule mtaloni ni mtu wa Yesu. Yule kahaba unayemuona anadanga asubuhi hadi jioni, anakuwa na wanaume wanne ameshapita nao, ni mtu wa Yesu. Yule mganga kienyeji anayepiga manyanga na anatapeli watu, yule ni mtu wa Yesu yule. Alikuja kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Ni watu wake lakini wana dhambi. Ni watoto wake lakini wana dhambi. Ana malengo nao lakini ni walevi kupindukia. Ana mawazia mema lakini hawa watu ni malaya, ni makahaba, ni wala rushwa, ni wanywa damu za watu, lakini ni watu wake. Ninaongea na mtu wa Yesu ndani. Yesu alikuja kukuokoa. Kwa nini ukae kwenye hicho kifungo? Kwa nini ushikilie hiyo dhambi? Kwa nini useme mimi ndio nilivyo, huu ndio udhaifu wangu? Mimi siwezi kuacha ulevi. Mimi siwezi kuacha zinaa. Ninajitahidi narudi pale pale. Kwa nini useme mimi siwezi kuacha hichi kitu? Haujaumbiwa hicho kitu. Alikuja kukuokoa. Wewe ni mtu wake. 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 Pointi nyingine, ili kutupa ushindi. Ufunuo 12. Nao wakamshinda kwa nini? Kwa damu ya nani? Ya mwana-kondoo. Damu ya mwana-kondoo ni nani? Ni Yesu. Na kwa neno la ushuhuda ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo Yesu amekuja kutupa ushindi kupitia damu yake. Alikuja kutupa damu ya ushindi ili tuwe washindi. Alikuja kurejesha uweza, utajiri, hekima, heshima, nguvu, utukufu na baraka. Ufunuo 5:12. Hivi vitu alivyovipokea alikupa. Biblia inasema utukufu ule alionipa Baba nimewapeni nyie. Asingeweza kutupa kabla ya kwenda msalabani. Ilibidi aende msalabani afe, alafu atoke akiwa mshindi, ili watu aamini kile kitu alichotoka nacho mbinguni. Kwa hiyo amekuja kutuletea uweza. Oh my God. Mbona unaishi kinyonge mwanamke, binti, kijana? Kwa nini utajiri? Kwa sababu kulikuwa na umaskini uliosababishwa na dhambi. Mwanadamu akaanza kula kwa pokea huo utajiri. Okay, najua hata kusema amina kwako ni nzito kwa sababu umaskini umezoea. Neno hapa anasema kuupokea, kuupokea. Kwa hiyo utajiri tunafanya nini? Tuna receive. Sio tunautafuta. Unaweza ukautafuta utajiri miaka yote hadi unazeeka usiupate. Lakini utajiri ulikuwepo. Kwa hiyo Yesu anakuja kukupa. Utajiri ni roho. Na ndio maana roho za umaskini zinapendana na umaskini. Kuna mtu mwingine akiona kuolewa na tajiri kwake ni stranger. Yaani hivi huyu baba ana gari anataka kunitoa kafara nini? Roho ya umaskini inajua kwamba utajiri ni utajiri tu, huyu mtu atakuwa anafanya rituals, huyu ni occult, huyu mtu ni mshirikina. Hata mtu akitembea na gari anasema hawa ndio wanaokunywaga damu za watu hao. Amewezaje kununua Alphard? Bila shaka huyu ana joka linalotema hela. Watasema roho ya umaskini. Utajiri ni roho, umaskini ni roho. Nyeji kaeni mkao wa kula tu wa kusemwa, na mtasikia. Sasa umaskini haupendi vitu standard. Akitokea kaka yenu kajenga nyumba, unasema huyu ndo aliyomuua mama yenu. Na mama yenu najua alikuwa anaumwa malaria. Na malaria ilipanda kichwani, wala hamkumpa dawa kwa wakati. Mlikuwa tu mnamchemshia mitishamba.